Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa Leonard Mahende Qwihaya maarufu kama Manguzo, jana tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2024 ametimiza ahadi yake ya kufunga taa katika makaburi ya Waislamu yaliyopo Mlango Mmoja hapa jijini Mwanza, kufuatia ombi la mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM mkoa wa Mwanza Bwana Jamal Babu alilotoa katika sherehe ya Maulid ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumpongeza Mheshimiwa Mufti kwa kufanikisha mashindano ya kimataifa ya Qur'ani kwa wasichana yaliyofanyika jijini Dar es Salaam.
Ndugu yangu Leonard Qwihaya, mara nyingi nimekupigia simu na leo uko mbele ya hadhara hii kukuomba taa, kwa sababu wewe unahusikana na mambo ya nguzo kama mara 4 5, na uliniahidi kunisaidia taa katika makaburi yetu yaliyo pale Mlango Mmoja, zile za sola. Na mimi nikija kule upande wako huo unanikaba. Sasa mbele ya shehe wetu wa mkoa, najua leo utatoa neno zuri. Inshallah Allah akubarikie na upate fursa hii ya kusema, kwa sababu tukiweka katika mazingira mazuri, hiyo ndio njia yetu wote.
Kufuatia ombi hilo, Bwana Qwihaya alikubali na kuahidi kufunga taa hizo.
Katika swala la taa, ndugu yangu, mdogo wangu, huyu ni mdogo wangu kiumri, Jamal, nasema inaweza ikawa labda ni mara ya tano kuniambia, lakini leo kulingana na mpangilio mliokuwa mmeupanga, hata mimi nimeona umuhimu wake. Kuna mzigo ambao nilikuwa nimeuagiza China, mpaka sasa hivi bado haujapakizwa, lakini kulingana na umuhimu, nataka niwaambie kesho hizo taa ilikuwa ni taa ngapi uliniambia? Zilikuwa 6, tutafanya taa 10.
Wakati wa kukabidhi taa hizo kwa ajili ya kufungwa katika makaburi hayo, Bwana Qwihaya ameahidi kuongeza taa nyingine 10.
Shukuru ndugu yangu Jamali Babu ambaye ni mneki wa mkoa huu wa Mwanza kwa kunishirikisha baraka hii. Naisema baraka kwa sababu sisi wote ni marehemu watarajiwa, na hauwezi ukafika kwa Mwenyezi Mungu bila kupitia njia hii. Kwa hiyo tuna imani hawa waliotutangulia ndio watakao kuwa wa kwanza kufika kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaamini kuwa kuna baraka na sala, maombi, dua ambazo wataendelea kutuombea sisi ambao tu wasafiri. Tatu, namshukuru Shehe wa mkoa kwa kunialika katika maulidi, na mimi nilikuwa nimeombwa na babu taa 6, lakini kwa jinsi nilivyoshiriki katika tendo lile takatifu niliwiwa bila kutarajia, nilisikia tu nimetamka kuwa nitaongeza zifike taa 10.
Allah, takbir.
Na leo nimefika hapa pamoja na kuwa kuna taa tumewasha hizi, lakini bado kuna pengo huku nyuma ambalo naliona. Na mimi naomba Mwenyezi Mungu kama akinijalia ndani ya miezi miwili ijayo nitaongeza tena nyingine 10.
Takbir. Takbir.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naomba, mimi ni mwanenu, tuombeane katika dua. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kwa upande wake, Sheikh wa mkoa wa Mwanza amempongeza Bwana Qwihaya kwa kutimiza ahadi yake.
Na natamka hapa kumwambia ndugu yetu Bwana Qwihaya, mbali ya kutenda jambo hili jema mbele ya Mungu na mbele ya jamii, pia umeisaidia serikali kupunguza uhalifu. Umelisaidia jeshi la polisi kupambana na uhalifu. Hapa Mzee Saleh Azaa anajua, katibu wa mkoa anajua, hapa ilikuwa watoto wale wa mtaani wamegeuza hapa mpaka walikuwa wanafikia kupanda bangi ndani hapa. Katika maeneo matakatifu katika Uislamu ni makaburini. Sisi katika Uislamu kaburi ni raudha min riyadhul janna, ni kiwanja katika viwanja vya pepo, au hufratun min hufratin niran, au ni shimo katika mashimo ya moto. Na kwa kuwa waliozikwa hapa ni waumini, wengine baba zetu, mama zetu, wacha Mungu tunaowajua, mashehe, hatuwezi kuamini kwamba hapa ni hufra, hapa ni shimo katika mashimo ya moto. Bila shaka hapa ni raudha, hapa ni kiwanja cha pepo. Kwa Bwana Qwihaya, kitendo hichi cha wewe kutoa jambo hili, kutoa taa hizi, kulipamba eneo hili, kutia ulinzi mahala hapa, tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kukuombea kheri, kukuombea baraka. Lakini leo tumefurahika zaidi pale ambapo umemweka Mungu mbele, Umesema insha Allah ndani ya miezi miwili, na mimi ninavyokujua inawezekana isifike. Inawezekana isifike hiyo miwili, katika kutuweka sawa, na tunakuombea Mungu pia kweli isifike, ili umesema utatupa zingine 10 za upande wa pili. Nitumie nafasi hii kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Mwanza, kwa niaba ya kamati yetu inayofanya kazi mchana na usiku, Mzee Saleh Azana na kamati yake wanapambana kuhakikisha panakwenda vizuri. Kama ulivyoona pale nje tumeweka mpaka geti, pale nje tumeweka walinzi maalumu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hapa panakaa katika hali nzuri. Ni kwa niaba ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu wote wapenda amani, niseme tunakushukuru sana na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ajalie kheri na baraka kwako, kama ulivyotupamba na ukawapamba hawa waliotangulia ukapatia nuru hapa, basi Mwenyezi Mungu nawe akutilie nuru
Amin.
Amina, amina ya Rabbi.
katika mambo yako na shughuli zako.
Baadhi ya viongozi wengine wa dini, mbali ya kumpongeza Bwana Kuihaya, pia wamewaomba Waislamu kuzitunza taa hizo.
Ametung'arisha makaburi yetu kwa juu, Allah anang'arisha makaburi kwa ndani waliolala humo. Lakini Mungu amfungulie mambo yake, amzidishie kheri zake alizofanya, na muongezee kila la kheri na mkinge kila la shari.
Amin.
Ila namuomba Shehe wa mkoa watangazie Waislamu wote, kwa sababu tuyalinde haya mazingira haya na taa hizi tuzilinde. Haki hizi taa zinaibiwa sana sehemu za Buhongwa, wapi zinakuwa zinaibiwa sana. Sasa Waislamu lazima tuwe na uchungu na mali tunazopewa, tuzilinde kwa ajili ya kuendeleza kheri katika mji wetu wa Mwanza.
Namshukuru sana huyu aliyetimiza ahadi yake hii kubwa. Kazaliwa na mwanamke, na hivyo kumshukuru ni wajibu, kwa sababu hapa wanazikwa wanawake, lakini wazazi ni wanawake.
Naam. Naam.
Watoto wote waliolala hapa ni wa mwanamke.
Allah, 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 Allah.
Tunamwombea na yeye hii nuru aliyeileta katika makaburi haya, basi iwe nuru pia kwenye kazi zake zote. Tunamwomba aendelee kushirikiana na jamii ili jamii iendelee kufaidika na hicho anachokitoa kama sadaka. Asante sana.
Mimi ni Hassani Yusuf. Hii ni Iqra FM.